Mawe.
Naitwa bondia Haidari Mchanjo, nadhani hamna asinifahamu Tanzania nzima. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka dakika hii, kwa sababu shukrani nyingi sana tunazitanguliza kwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, na akatumba binadamu tuishi kwenye dunia yake. Mpaka dakika hii hapa namshukuru Mwenyezi Mungu, niko fiti na afya nzuri toka nimalize pambano langu tarehe 27 juzi kati 77 PTA. Nadhani Watanzania na mashabiki zangu wameona kazi niliyoifanya, na kwamba nawaahidi kwamba sijaishia pale na lile ni trailer. Kwa picha linakuja tarehe 26, Loren Japhet akae vizuri na asiamini anachoamini na asinikalili na asikalili kama jinsi inavyotokea. Kwa hiyo mimi na imani Loren Japhet ni mtu mdogo na nishampigaga, ila kwamba mechi itolewa draw. Kwa hiyo dakika hii ni kitu ninachomfanya, yani nitampiga kama begi. Yaani nitampiga kama begi. Kwa hiyo yani kwamba mimi sina maneno mengi sana wala nini. Au sio bwana, maneno mengi sio mara pake. Yeye anaamini anachokiamini. Mimi naamini mazoezi na training. Naamini yeye kwangu mimi anisumbui. Kwa hiyo nawaahidi mashabiki waje kwa wingi sana. Tarehe 26 waje kushuhudia jinsi ninavyompa chai yule mtoto. Yaani nitampa chai nzuri sana.
Naomba siku ya tarehe 26 Watanzania wajitokeze kwa wingi kutokana na kinachoenda kutokea ndo tunachotarajia. Loren Japhet kaishapigwa Manyara Park na Haidari huyu huyu champion Blue Fire. Kwa hiyo sidhani kama kuna mabadiliko yoyote ambayo atakuwa anatupa hofu sisi tunaokaa nyuma ya Haidari siku ya tarehe 26. Kwa hiyo naomba wadau wa ngumi wajitokeze kwa wingi kwa kuamini furaha itakayokuwepo kwa Haidari ni ya kutosha zaidi ile ya Said Chino.
Wadau wote wanamjua Haidari ni nani, sio mwanzo, sio jana, sio juzi, hata kesho wanamjua Haidari ni nani. Na mimi nawahakikishia kwamba Loren Japhet ni bondia kweli mkali, lakini Haidari Mchanjo ni mkali zaidi ya Loren. Umeona, Loren hawezi kusumbua kwa Haidari hata siku hii, hata siku moja, kutokana na training anayoipata mdogo wangu, kutokana na vitu ambavyo anasimamiwa. Nadhani wenyewe game iliyopita ya Said Chino mmeiona kitu ambacho amekifanya. Na tutategemea kwamba tarehe 26 atafanya kitu zaidi ya kile alichokifanya kwa Said Chino, kwa sababu Said Chino ana changamoto na Loren pia ana changamoto kwake. Huyu ni mini Tyson, yani ni Tyson mdogo mdogo. Unaweza ukamdharau, lakini kwamba vyombo vyake, vyuma vyake, mchezo wake, kila mtu nahisi ataupenda.
Mi ni team manager wa Haidari pamoja na timu yake. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kumsupport Haidari. Kwa hiyo Haidari amejipanga kuanzia hiyo tarehe 26 inayokuja, Watanzania wategemee mengi, kwa sababu sisi wenyewe na nyewe wenyewe mnajua jinsi Haidari alivyojipanga na mazoezi yuko vizuri, amezingatia mlo, amezingatia kila kitu. Kwa hiyo wasitegemee chochote zaidi ya the more better Haidari than the before one that fought the last match. So ni hayo tu.
Mawe.